Itierio katika kaunti ya Kisii imekuwa ya punde zaidi kuchomwa na wanafunzi. Japo hakuna yeyote aliyejeruhiwa, moto huo ulisababisha hasara kubwa. Polisi katika mji huo wanasema wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo shuleni eneo la Suneka huko Bonchari. Kwa sasa wakuu wa shule hiyo wameitisha mkutano wa dharura. Mwanahabari wetu Crispin Otieno ana ripoti zaidi.
Nipo nje ya lango kuu ya shule ya upili ya wavulana ya Itierio ambapo hiyo jana mwendo wa saa 3 usiku kulizuka moto mkubwa ambao unasemekana kwamba uliweza kuteketeza mojawapo ya bweni ndani ya shule hilo, japo mpaka sasa hatujaruhusiwa kuingia ndani kujua jinsi hali ilivyo. Na hapa nipo tu na mmoja wa makasisi katika shule ya Itierio, atueleze tu hali ilikuwa vipi hiyo jana. Hebu tuambie tu kwa jina, unaitwa nani, alafu tueleze kile kilijiri jana. Nitakushikilia tu.
Asante sana wapendwa. Mimi ni mchungaji Hezron Ragogi Oyunge na ni Cathedral Chaplain hapa mahala ambapo hiyo shule ya wavulana ambapo ili moto uliweza kuteketeza bweni moja, na hakika uliteketeza hilo bweni kabisa. Hakuna kitu ambacho kilibaki, tumeshuhudia, ingawa kufikia sasa haijabainika wazi kilichosababisha moto huo, lakini wahusika wako na mikutano inaendelea, ili ikipatikana suluhu basi wazazi mtapata maelezo kamili ili mjue kilichosababisha huo moto. Lakini